Eneo la Kondele ambalo ni moja ambalo kiongozi wa ODM aliyekuwa waziri mkuu, ni eneo ambalo ana ufuasi mkubwa eneo hilo. Lakini kule katika eneo la kati hali ikoje? Hisia ni zipi? Manake wengine tayari asubuhi walikuwa wanasema Raila arudi tu tuweze kupiga siasa ya kitaifa. Hisia ni zipi kwa sasa hivi? Je, wamefurahia ama pia wao wamenyong'onyea? Masombo.
Naam, bila shaka tuna hayo matokeo kutoka nchini Ethiopia kule Addis Ababa ambapo kumekuwa na uchaguzi wa mwenyekiti wa tume ya Muungano wa Afrika ama ukipenda African Union, ambapo Kenya ilikuwa na mgombezi ambaye ni aliyekuwa waziri mkuu wa taifa la Kenya Raila Odinga, na kama matokeo yalivyotolewa ni kwamba Raila Odinga hajafaulu kwenye uchaguzi huo, ameibuka wa pili, na ambaye sasa atahudumu kama mwenyekiti wa tume ya Muungano wa Afrika ni yule aliyekuwa mgombea kutoka taifa la Djibouti. Kutoka kaunti ya Nyeri, nataka nizungumze na baadhi ya wakazi hapa ambao nilikuwa nimesema nao awali. Wengi walikuwa wameeleza hisia zao wakisema kwamba hawakutaka Raila ashinde uchaguzi wa leo. Kwa sasa matokeo yashajitokeza, tunaye mshindi. Nataka nisikie wao wanahisi vipi kutokana na hayo matokeo ambayo yametangazwa kufikia sasa. Uanze na jina lako, utuambie unahisi vipi kutokana na hayo matangazo ya mshindi wa kura ya mwenyekiti wa tume ya Muungano wa Afrika.
Mi naitwa Mbao taxi driver Nyeri. Nilikuwa nimesupport Raila kwa maana nilikuwa naona kama atashinda. Sasa nimeona, nimesikia vibaya kwa maana ameshindwa. Sasa turudi Bodo. Mi nataka turudi Bodo tujue ni nini baya. Ameanguka ya Kenya, ameanguka hii ya Afrika. Sasa shida ni gani? Watu wa Bodo niambie. Anaenda nyumbani, lakini karibu nyumbani. Raila rafiki yetu, tujenge taifa. Sasa iko mtu atakula nyumbani. Kwa maana tunajua Raila ni mtu wa possession, hawezi shida. Sasa nimemkubali, lakini nilikuwa nimemsupport arudi nyumbani, tutengeneze nchi.
Haya, shukran. Mwenzako hapa alikuwa ameunga Raila mkono. Wewe anza na jina.
Mimi siko na yule Muga Raila. Kwa jina mimi naitwa Wachira. Mimi nilikuwa nataka baba arudi nyumbani, kwa sababu alituachia baba Kabo na ametumaliza kabisa. Kwa hivyo mimi yangu ilikuwa baba arudi nyumbani asaidie hii Kenya. Kama Raila hangekuwa anagombea hiyo kiti, ile mambo nyingine tumeona hatungepata. Kwa hivyo baba, karibu sana sana nyumbani, na wale hawakumpigia kura, Mungu awabariki kabisa. Wale wampigia kura.
Haya. Haya, asante. Mwenzako amesema hivyo. Wewe unahisi vipi?
Mimi kwanza niko na furaha jioni juu nilikuwa nimeomba na nikawaambia wa marais wa huko Afrika wakivote waangalie maslahi sisi yetu wa Kenya. Juu sasa hii baba, kama baba angeenda, sisi hapa Kenya tungefinywa, tufinywe, tufinywe, tutoke maji. Lakini kama saa hii najua baba akikuja, huyu Ruto tutamfinya mpaka kwa kona. Sasa tuko na baba.
Haya, sawa, tuzungumze na wewe, utueleze. Wenzako wanatoa hisia zao. Wewe unahisi vipi kutokana na huo Raila kushindwa kule Addis Ababa?
Mimi ndiye naitwa Francis Kimani, mimi ni mwenyekiti wa bodaboda hapa Nyeri Town, na hivyo unasikia hata sauti yangu imepotea, sababu sisi wanaboda tumetoka kusherehekea kuanguka kwa baba, sababu tunahitaji baba Kenya more than before. Tulimuhitaji zaidi kuliko vile tulikuwa tunamhitaji akiwa Addis Ababa. Kwa hivyo tulikuwa tunataka baba arudi nyumbani, na tunajua ya kwamba sasa hata serikali itakaa imara kwa sababu ya baba. Baba Raila atakuwa sawa na ataiweka on toe, na tunasema pale hata pale bungeni Azimio ndio majority kabisa.
Haya, shukran sana. Tumalizie na wewe, tueleze jina lako nani na unahisi vipi?
Nafahamika kama Wambugu Wangoi na we supported Raila Odinga and his quest to be the next AUC chairperson, but unfortunately he have never become the best candidate, and we want him to come back in his own country so that he can help us resolve the problems that is here in this particular nation. We cannot go to Africa, to the AUC chairmanship, yet we have so many problems that we are having here as a nation. So we can't understand why he was vying for the AUC chairmanship, trying to solve the problems of Africa. Yet, in his own backyard, there are so many problems. Kenyans are suffering. Kenyans are going through a lot. Let him come back here in this country so that he can help us continue fighting for our rights, because we are going through a lot. Otherwise, thank you very much.
Haya, shukran sana. Haya, tumalizie na wewe, tueleze unahisi vipi wewe?
Kitu ya kwanza, mimi kwa majina naitwa Francis Gatonye. Mimi ni mkaji wa hapa Nyeri na mwanabiashara wa hapa Nyeri. Mimi am very happy kwa ya mambo yenye imetokea kwa Raila. Kitu ya kwanza, biashara zetu zimeanguka juu ya Raila. Pesa zote zimepelekwa AU. Huyu Ruto amepeleka pesa zote AU. Ukiangalia saa hii hakuna mwananchi mwenye anajiinua. Mambo yote alikuwa anapeleka AU, AU, AU. Tunafurahi sana na tunasema Raila arudi hapa, tutetee nchi yetu na tutengeneze nchi yetu na isimame kama vile ilikuwa kitambo. Hakuna mradi ambaye hata moja, hakuna mradi hata moja Ruto ameleta hapa kwetu Kenya. Lakini ukiangalia AU alikuwa anaangalia Raila kama maziwa ikiwa kwa jiko. Sisi saa hii tunasema baba arudi hapa na ODM ipewa majority mara moja.
Haya, shukran sana. Bila shaka ni hisia tu za baadhi ya wakazi hapa kaunti ya Nyeri wakisema kwamba wengi wanasherehekea kutokana na ule uchaguzi, yale matokeo ya uchaguzi ambao umefanyika kule Addis Ababa nchini Ethiopia wa kuchagua mwenyekiti wa tume ya muungano wa Afrika, na bila shaka tunasema kwamba Raila ameshindwa, lakini hiyo tu ni mwanzo. Kutokea kesho tutakuwa tukisikia Wakenya katika sehemu zingine nao wanahisi vipi.
Karibu baba.
Karibu baba.
Bila shaka shukran sana Clement Masombo kwa kuweza kutupatia hisia za wakazi wa eneo la Nyeri ambapo ni katikati ya nchi, ambao hisia zao ni kwamba wao wamefurahia kufeli kwa Raila Odinga katika uchaguzi huu, wakihisi kwamba alistahili kurudi. Nataka tuende kwenye pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia.